Leo tutajadili kitabu kilichoandikwa na Alexander Dugin. Kinaitwa Nadharia juu ya Ulimwengu wenye Pande Nyingi au Nadharia juu ya Multipolar Ulimwenguni. Kabla hatujajadili kitabu hicho, kwanza tuanze na utangulizi. Kwa maneno binafsi nje ya kitabu, lakini pia niliulizwa kuhusu vita. Vipi mtu anaweza kuelezea vita au kuvichambua vita kwa kuvihusisha na vitabu vya dini na imani? Ni hivi, neno vita lina maana na matumizi yake pale inapohitajika, japo vita sio sehemu ya maisha ya binadamu, kwa maana binadamu hawezi kustahimili kuisha katika nyakati za vita. Lakini vita ni njia mbadala, njia ya dharura inayolazimisha binadamu kuingia katika hali ngumu ya kimaisha ambayo hajaizoea. Binadamu atalazimika kupigana vita ili kuleta amani na kuondosha dhuluma na kuwaua watu wabaya. Hivyo vita vitapimwa katika sehemu kuu nne. Moja, vita vitapimwa na kufafanuliwa kwa maandiko ya dini, kwa imani zaidi, ili vita visije kusababisha matatizo. Hivyo maandiko kwenye vitabu vya dini vitatoa hofu na nidhamu ya kuepusha vita. Mbili, vita vitapimwa na kuchimbuliwa kisayansi zaidi, kwa sababu vita ni sehemu ya maisha binadamu. Tatu, vita vitapimwa na kutizamwa kisiasa, kifalsafa, kiuchumi ili kupunguza madhara ya vita. Nne, ramli. Kuna watu wanaangalia matokeo ya vita kupitia uchawi na kuvipima vita hata katika aina mbalimbali za uchawi. Hivyo kila mtu atalazimika kutafsiri matokeo ya vita kwa mujibu wa njia yake anayoamini, sawasawa kiuchumi, kisiasa, kidini, kiuchawi. Baada ya kupita matukio mengi duniani tokea mwaka 2022 hadi leo 2023, miongoni mwa matukio na matatizo yaliyoikumba dunia ni matetemeko ya ardhi huko Uturuki, Syria, Liberia au Libya, Morocco na matokeo ya mara kwa mara ya kuwaka moto na upepo mkali nchini Marekani, Saudi Arabia na sehemu nyingine. Hayo yote yalisababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Lakini kwa mbali tunaweza kusema ni uzembe uliosababishwa na mataifa yanayojiona kwamba wao ni mataifa makubwa, kwani walitudanganya kuwa na sera ya pamoja kimataifa ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini mwisho wa siku pesa nyingi wanapeleka vitani. Matokeo yake dunia imejikuta ipo katika mpasuko mkubwa wa kinguvu za kijeshi na kiitikadi. Wapo wanaovutiwa na Russia na wapo wanaovutiwa na Marekani. Hivyo kuanzia hapo dunia imejikuta ipo katika mabadiliko mengine ya kisiasa na kiitikadi. Leo tutajaribu kuangalia moja ya mabadiliko makubwa ya siasa za dunia. Kabla sijaendelea na mada, kwanza nitapenda kumnukuu Rais Putin alisema, Marekani wamebadilisha sera zao za hali ya hewa, na hii ni baada ya kuingia vitani na Russia katika vita vya Ukraine. Mwisho wa kunukuu. Ghafla sera ya Marekani ilibadilika kuwa sera ya kutafuta michango, pesa, silaha ili kuingia vitani na Russia. Lakini kwa mtazamo wangu mimi, kama dunia itaendelea kuvumilia na kukaa kimya juu ya vita vya uwakala au vita vya Ukraine kati ya Marekani na Russia kupitia Ukraine, basi dunia itawezekana kukumbwa na dhoruba au adhabu nyingi za hali ya hewa. Ni kwa sababu ile nchi inayojiona ndiyo Big Brother ambayo Marekani bado inaendelea kufadhili vita na kukusanya pesa kwa ajili ya vita nchini Ukraine, wakiona kama kuipa adhabu Russia kwa sababu Russia inaonekana adui wa demokrasia. Hapa kuna mambo na maswali mengi ya kutafakari. Swali: je, Marekani kuendelea kufadhili vita vya Ukraine dhidi ya Russia, ikiwezekana hata kwa muda mrefu, ni faida gani ambayo Marekani anapata? Jibu lipo sehemu kuu tatu. Moja, kulinda demokrasia kama Marekani wenyewe wanavyosema na kuizuia Russia isipate ushawishi zaidi. Hivyo Marekani analazimika kuvirefusha vita kwa gharama kubwa ili kujaribu kumzoofisha Urusi ili aache vita. Mbili, Marekani alijaribu kuuza silaha zake kwa washirika wake baada ya kuzidisha hofu ya vita kwamba Urusi anaweza kutanua vita vyake nje ya Ukraine, jambo lililopelekea kuwauzia silaha marafiki zake na nje ya marafiki zake, ikiwezekana hata Afrika pia.
Japo jaribio hili lilifeli kwa kiasi fulani, ni kwa sababu Urusi pia alikuwa na lengo hilo hilo la kuuza silaha. Hivyo malengo yao wote wawili ya kuuza silaha yalikutana, na Urusi walitumia nguvu kubwa kuharibu silaha za Marekani kama vile mfumo wa Patriot ulivyopigwa na kombora la Urusi la Kinzhal, lengo kuvuruga mahesabu ya Marekani. Tatu, Marekani ililazimika kufadhili vita vya Ukraine na Russia ili kudumisha ndoto ya ukuu wa Marekani kama taifa kubwa duniani, na amri yake ni maagizo kwa taifa lolote lile. Japo vita hivi Marekani wenyewe ndio walivipanga na kuviratibu na kuikomaza Ukraine kijeshi ili kuilazimisha Urusi kuivamia Ukraine. Halafu matokeo baada ya Urusi kuvamia, taifa la Urusi lipewe adhabu na kutengwa kiuchumi na kimataifa na kuwekewa vikwazo. Lengo kubwa kuiondosha serikali ya Putin, kama alivyosema Rais Putin, na nukuu, alisema Marekani hawaoni aibu kufadhili machafuko na mapinduzi ili kumpindua rais wasiomtaka. Mwisho wa kunukuu. Russia pia wanaonekana wapo tayari kwa vita vya muda mrefu na kujipanga zaidi na kuvirefusha vita kama ikiwezekana. Swali, je, faida gani ambayo Russia wataipata? Jibu lipo sehemu kuu tatu. Moja, Russia watajaribu kuzifanya nchi nyingi duniani ziwe dhidi ya Marekani, huku Russia wakitoa ishara na taswira kwa mataifa mengine. Ikiwa Russia taifa kubwa kijeshi, lakini Marekani ameonekana kuwa na mipango ya kutaka kuidhoofisha na kulidondosha taifa la Russia. Je, vipi mataifa mengine? Mbili, kama vita vitakuwa vya muda mrefu zaidi, basi fahamu kila Urusi anavyozidi kupata mafanikio katika uwanja wa vita, ndio Urusi inavyozidi kujitanua kijeshi nje ya Urusi. Hapa kuna mifano mitatu. Moja, Urusi wamejitanua kijeshi kuelekea Belarus na wametanua nguvu zao za nyuklia baada tu ya kujiondoa katika mkataba wa kupunguza silaha za nyuklia. Mbili, katikati ya vita vya Ukraine, Russia wamejitanua kijeshi Afrika, na hii ni baada ya baadhi ya mataifa ya Afrika kuvunja mikataba ya ulinzi ya Ufaransa na Marekani. Baada yake wameingia mkataba na kundi binafsi la Wagner lililopo chini ya serikali ya Russia. Tatu, wakati vita vinaendelea, tumeona Urusi imejitanua kiuchumi pia kupitia muungano wa BRICS na kupata washirika zaidi. Faida nyingine ambayo Urusi ataipata ni kutengeneza muungano wa kijeshi ambao utakuwa mbadala wa muungano wa NATO. Muungano huo utaundwa na Urusi yenyewe ikifuatiwa na China, Belarus, Korea Kaskazini, Iran na baadhi ya nchi za Afrika kama vile Mali, Burkina Faso, Niger, Guinea Bissau, Chad, Uganda na mataifa mengine. Hata kama muungano wao utakuwa sio rasmi, na muungano huo wa Urusi utachochewa na ukosefu wa amani, yaani Marekani na washirika wake wataonekana ndio waharibifu wa usalama katika mataifa mengine. Hivyo mataifa mengine yatahamasika kuwa upande wa Urusi kama anti-Marekani ili kupata kinga. Kipimo cha maneno haya ni mfano huu. Wakati Uganda imetangaza kukandamiza haki ya mashoga, Marekani walishindwa kufanya kitu chochote na walitumia uvumilivu wa kimkakati kwa Uganda ili wasizidi kupoteza ushawishi wao na kuonekana wasumbufu na waingiliaji katika mataifa mengine. Hivyo hivyo katika mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika nchini Niger, Mali na Burkina Faso, Marekani wamelazimika kukaa kimya. Moja ya ushawishi wa Marekani kupungua duniani, huku ushawishi wa Russia ukionekana kukua na kuongezeka, ni sehemu hii ya Afrika, ukanda wa Sahel, jambo lililopelekea watu wakumbuke kipindi Gaddafi anavamiwa na NATO, kulikuwa hakuna usawa wa nguvu, kwa sababu nchi zote za Afrika ziliogopa na zilishindwa kuingilia. Matokeo yake NATO walijikusanya na baadhi ya mataifa ya Kiarabu, huku baadhi ya nchi za Kiafrika zikiwa tayari kutoa maneno yao kwa ajili ya NATO karibu na mipaka ya Libya kwa uvamizi bila kupata changamoto yoyote. Leo Rais Putin amekumbusha na kukanyagia nani aliwapa ruhusa Marekani na washirika wake wa NATO kwenda kumuua Gaddafi. Lengo la maneno ya Putin ni kuwachafua Marekani kisiasa na kutokuaminika tena, huku akiyataka mataifa kuzinduka na kuanza upya kutafuta njia mbadala ya kujilinda na ukosefu wa usalama na vitisho vya Marekani na NATO. Lakini hivi leo tunavyoongea, baada ya kutolewa taarifa za intelijensia kutoka Russia kwamba Marekani wanataka kuwaua viongozi wote waliofanya mapinduzi ya Afrika kwa ajili ya maslahi ya mataifa yao huko nchini Burkina Faso, Mali na Niger, Wakati huo tayari jeshi la Wagner lipo nchini Mali. Hapa Russia tayari washapata pointi ya kuunganisha nguvu za kijeshi na muungano na ngome mpya ya kijeshi. Baadaye kidogo tumesikia kwamba zile nchi tatu tayari zimetengeneza muungano wa pamoja wa ulinzi, kwamba nchi moja ikishambuliwa sawa na zote zimeshambuliwa. Lakini inabidi tuelewe kwamba Russia tayari washaweka kambi katika ukanda wa Sahel, na ukanda huo ndio ukanda wenye wapiganaji bora barani Afrika, na hii ni kwa sababu ukanda huo umedumu katika vita kwa muda mrefu kuliko sehemu yoyote ile Afrika. Hivyo tunaweza kusema kwamba Russia wanazidi kupata faida nyingi za upanuzi wa kijeshi. Nimesoma kitabu cha Michael Nofal, alisema katika kitabu chake kuhusu mzozo wa Ukraine kwamba mzozo huo ndio itakuwa sababu ya kurudi kwa ukuu wa Urusi. Miongoni mwa matukio ya vita baada ya Urusi na Ukraine kupigana, kuna matarajio kwamba utawala wa unipolar juu ya dunia utaisha bila kujali ni nani atashinda au kushindwa, na kwamba dunia itakuwa multipolar, hasa kwa kuongezeka kwa nguvu za kiuchumi za India na China. Kulingana na dhana kwamba nguvu ya utawala ni lengo ambalo mataifa makubwa hutafuta, na kwamba kufikia utawala wa kikanda kunawezekana kwa kuzingatia ugumu wa kufikia na kudumisha utawala wa kimataifa. Mwisho wa kunukuu. Tokea kuanguka utumwa na ukoloni, dunia iliishi katika utawala wa Marekani na Uingereza tokea miaka 70 hadi 100 iliyopita, huku Marekani, Uingereza na Ufaransa wakiwa na sera moja kutawala mataifa mengine, wakawa na sera kuigawa dunia katika utawala wa kikanda. Mfano: 1. Jumuiya ya Afrika Mashariki au Mtangamano wa Afrika Mashariki ukifahamika kama East Africa Community, kifupi EAC. Huu ni muundo wa kisiasa unaounganisha nchi saba za kanda ya maziwa makuu ya Afrika Mashariki: Burundi, Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Sudan Kusini, Tanzania na Uganda. 2. Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Southern Africa Development Community, kifupi SADC, iliundwa huko Lusaka, Zambia tarehe 1 Aprili mwaka 1980. Nchi wanachama ni Afrika Kusini, Angola, Botswana, Eswatini, Komoro, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Lesotho, Madagascar, Malawi, Msumbiji, Namibia, Shelisheli, Tanzania, Zambia, Zimbabwe. Hivyo ina nchi takriban 16 ndani yake. Pia Burundi imeomba kujiunga. Makao makuu yake yapo Gaborone nchini Botswana. 3. ECOWAS, kifupi ni CEDEAO, ni kifupisho cha Economic Community of West African State, yani jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya Afrika Magharibi. Ilianzishwa tarehe 28 Mei mwaka 1975. 4. Jumuiya ya kiuchumi ya Afrika, Africa Economic Community, kifupi AEC, ni muundo wa nchi za Umoja wa Afrika ambao unaweka misingi ya maendeleo ya pamoja kati ya nchi zilizo nyingi za Afrika. Jumuiya hii ilianzishwa na kutiwa saini mwaka 1991 na kuanza kufanya kazi mwaka 1994 ikiwa na malengo makuu matano. 1. Kuanzisha maeneo ya biashara huru. 2. Miungano ya forodha. 3. Soko la pamoja. 4. Kuwa na benki kuu. 5. Pesa ya pamoja, African Monetary Union, hadi kufikia muungano wa pamoja katika uchumi wa pesa mwaka 2028 na kukamilisha mpango mzima kabla ya mwaka 2034. Sababu za kuundwa kwa tawala hizi za kikanda na malengo yake: 1. Kuleta ulinzi na usalama katika nchi husika. 2. Kuleta mshikamano baina ya nchi wanachama. 3. Kuongeza na kukuza biashara baina ya nchi hizo. Itaendelea sehemu ya pili. Imeandaliwa na Zamarad bin Alu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.